Naam, asante sana Nvina ukiwa studioni. Na basi kwa namna hiyo katika jiji hili la Nakuru nimenafasika kukutana na viongozi wa JSS sawa na viongozi wa KUPPET ambao watakuwa wananiambia malalamishi yao. Kumbuka wamekuwa wakilalamikia suala la kiuongozi wakisema kuwa waweze kutolewa katika shule hizi jumuishi kwa maana ya comprehensive school, walimu wa sekondari ya awali waweze kujisimamia kivyao na uongozi wao uweze kutofautishwa na ule wa shule za msingi. Na hivyo basi nikianza na wewe, utaniambia pengine malalamishi makubwa haswa ya JSS ni gani?
Asante sana. Jina langu ni Simon Waita na mimi ni mwenyekiti wa chama cha KUPPET katika kaunti ya Nakuru. Leo tuko hapa tukisema kwamba tunataka JSS ama sekondari ya awali kuweza kujisimamia, ile tunaita autonomy of the JSS. Na sababu ambayo inafanya tuseme hivyo ni kwamba tumeona mahali ambapo walimu wakuu wa shule za msingi wakiambia walimu wa JSS waweze kufunza hata shule za msingi. Tunajua barua zao zimesema wanafaa kufunza sekondari ya awali. Jambo la pili, tumeona kwamba pesa ambazo zinatumwa kama capitation haziwezi kuwafikia vizuri, hawapati ile tunaita facilitation wakati ambapo wanataka zile materials ambazo wanatumia katika kufunza. Tatu ni kwamba katika kupandishwa vyeo walimu wa JSS wanatumia CPG ama Career Progression Guideline ambayo ni ya secondary school ambayo inawapeleka hadi job group D5. Kwa hivyo tunaona wakisimamiwa na head teachers wa primary ambao pengine watafika C5 ama D1, tutapata mahali ambapo mwalimu ambaye amehitimu zaidi atakuwa akisimamiwa na mtu ambaye ni wa kitengo cha chini. Na kwa hivyo tunasema tunataka autonomy of the structure, autonomy of the co-curricular activities, JSS waweze kujisimamia na pesa zitumwe moja kwa moja hadi akaunti za shule. Na mwisho tunasema tunataka the autonomy of the structure and administration of JSS ili waweze kujisimamia. Bila hiyo tunasema tumekataa na hakuna kitu ambacho kinaitwa shule ya mseto ama comprehensive school. Walimu wakuu wa shule za msingi kutoka leo wafute hiyo comprehensive school, waweke JSS ikiwa autonomous na waweke primary school ikiwa kando. Asanteni
sana. Nikizungumza na msemaji wa JSS katika kaunti ya Nakuru, pengine ni changamoto gani ambazo mmekuwa mkipitia nyinyi walimu wa JSS mkiwa katika uongozi wa walimu wakuu wa shule za msingi?
Asante sana. Jina langu ni Stanley Metobo, the JSS spokesman Nakuru County. Changamoto ambazo tunazipitia pale kwenye shule za msingi ambapo we are domiciled in at the moment si chache. We undergo lots of challenges. We do not have good facilities because we are not managing our capitation well. So as junior school teachers, we are saying we want to be autonomous. Manake wakati mwingine unafika pale shule, you don't know who to report to because there is no clear guideline on the structures on who a junior school teacher should report to, especially when the head of institution is not there. So we are saying for junior school to work, we demand autonomy. We are saying for CBE, that is competency-based education, to work, we demand autonomy. We want to be autonomous in terms of administration. We want to be autonomous in terms of sports and co-curricular activities. For music to work, JSS must be autonomous. For drama to work, JSS must be autonomous. For the education sector to stand and do well, we demand for JSS autonomy. Asante sana.
Nikizungumza na mwingine, pengine mnataka kujisimamia huru, uwanja ambao mnautumia ni wa shule za msingi, mtataka kupata uwanja mwingine na madarasa mengine au mtasalia pale pale ili muweze kupata uongozi tofauti?
Shukran sana. Majina yangu ni Simon Mwangi, kiongozi wa walimu wa JSS jimbo la Nakuru County. Kama vile umeuliza, ni vema kama tungepata madarasa mengine, uwanja mwingine wa kutumia kama junior school. Hii ni kwa sababu ule uongozi wa walimu za shule za msingi haujatimia, hawana ule uwezo wa kumanage wale walimu wa secondary ambao wana degree, maana wanajisikia duni kwamba wale walimu wa junior school wana masomo zaidi kuwazidi, na ndio maana unaona shida haziishi kila siku. Yeah.
Naam, asante sana. Nikisonga kwa mwingine, swala la capitation ndio tunataka JSS iweze kujisimamia, lakini capitation mpaka sasa hii walimu wanalalamika kuwa mgao hujafika katika shule. Huoni kama ni bajeti nyingine ambayo Wizara ya Elimu tunaweza kuipatia kuweza kutengeza JSS kando?
Jambo hili la capitation ni jambo muhimu sana kwa sababu ukizingatia kwamba tuko katika wiki ya 6 katika muhula huu wa tatu na kwamba shule hazijaweza kupokea ule mgao wa pesa, na swala hilo linafanya kwamba wale ambao wana manage zile shule inakuwa vigumu sana kwao. Tumeona wiki kadhaa zilizopita kwamba kumekuwa na misukosuko katika shule nyingi hapa nchini, na ukifuatilia zaidi na makini zaidi utapata kwamba wale wasimamizi wa zile shule wameshindwa kuzidhibiti kwa sababu kuna mambo kadhaa pengine wameweza kuwapunguzia wanafunzi ili kuweza kutumia zile pesa ambazo ziko ili kuweza kuendesha shughuli za shule. Asante.
Asante sana. Tukimalizia Andrin, pengine unadhani serikali itaweza kukubali wito huu wa kutoa hizi shule mseto maana ya comprehensive ili kuweza kutenga JSS iwe kando?
Majina ni Gitau Dan Kamacharia, the Executive Secretary, KUPPET Nakuru Branch. We are saying that JS should be autonomous. The system of education in this country is 2, 6, 3, 3, 3. That means 2 for elementary, 2 for primary, 3 for junior, 3 for senior secondary, and 3 for tertiary. That means the junior secondary school is autonomous. And we started very well. We have junior secondary school students being in uniform. They have skirts, the girls have skirts, the boys have the long trouser, different uniform. So autonomy of uniform should lead to autonomy of administration. Let them have administration with graduates, people who are graduates with degree holders who can be able to manage the degree and graduate teachers in junior secondary school. Autonomy of uniform, autonomy of administration, autonomy of staffing, autonomy in co-curricular activity where you should have money going to the new administration under the JS. We are happy that we visited the president recently on the issue of CBA, and the two terms that you heard the teachers talking in State House was the issue of condensing the collective bargaining agreement of 2025 to 2029, the 29% gain on basic allowance. The president agreed to condense it to 2 years so that the remaining percentage on 29%, teachers can get it in the next financial year. The two times that we had the teachers talking in State House was the issue of making sure that the two medical cover, that is the SHA, already teachers are in SHA, they are paying SHA. So we are already getting medication from SHA at PGH level 6 and sub-county hospitals that the governor gave us recently under the agreement with the unions and the Medical Administration Kenya Limited. So the two medical covers that we have should be condensed so that teachers enjoy a consolidated, comprehensive medical cover that is a walking with a card. You get treatment to any hospital in the country, because these are people who are serving this nation. We are expecting also, we are happy that the government has rolled in the issue of the letter from the secretary to the cabinet on the issue of the payroll being rolled by 15th of every month. This is a greatest gain of workers of this country, because meaning that at the end of on 15th, when the payrolls are rolled, it means that the third-party deductions, the SACCOs, the banks, the SHA, the other deduction that comes in the payslip are remitted before the end of the month, meaning that there will be no issue of not being able to pay this loan on time and teachers getting into the CRB. That is a good direction. So what we are telling the government is that we want the Minet, we will not let the Minet cover go, because on 2015, our medical allowance went into what is called the medical scheme by the employer under the Employment Act. That is what is supposed to be. The employer gave us the Minet cover. There has some enhancement. So as we move toward the consolidated comprehensive medical cover, the directive here should be, we will not allow the gains that you have gotten from Minet to go. The 2 million for overseas Should be there. The evacuation by ambulance should still be there. The inpatient benefits, the outpatient on dental and optical should also be there. Those are things that we want to see. So the government should not think that teachers will just walk into SHA. Already we are in SHA, we are getting benefit on SHA. We want a consolidated, comprehensive cover. So for JSS to work, we have to have autonomy on uniform. We already have autonomy on administration, autonomy on staffing, autonomy on structures, autonomy on the co-curricular activity. That is the direction that we are moving.
Asante sana Andrin, umeweza kusikia kwa viongozi wa JSS na viongozi wa KUPPET ambao wako nyuma yangu. Kumbuka ni viongozi wa jiji hili la Nakuru, wamezungumzia na kugusia masuala mbalimbali, suala la mgogoro wa uongozi na mgogoro wa kimamlaka hapa katika suala zima la shule za mseto kwa maana ya comprehensive. Kumbuka walimu wa JSS wamekuwa wakikaa chini ya uongozi wa walimu wakuu ama walimu wa shule za msingi, na hivyo basi wanataka walimu wa JSS kuweza kujisimamia na kuweza kuwa na suala la uongozi wao kando na walimu wa shule za msingi, na hivyo basi pia wameweza kuzungumzia swala zima la SHA wakisema walimu hawafai ama kuweza kujumuishwa katika SHA sawa na masuala mengine. Kutoka katika jiji la Nakuru, kwako Andrin Kilemi ukiwa studioni.
Autonomy power.
Na mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu wa habari kutoka gatuzi la Nakuru hapo tu akisema na walimu wa JSS ambao wameelezea matakwa yao na jinsi ambavyo wangetaka shughuli ziendeshwe pale shuleni, akisema kwamba wamechoka kukaa chini ya uongozi wa walimu wa shule za msingi na kwamba wangependa kuondolewa na kuwa kivyao. Hapa studioni ni nao wataalam, yupo Mwalimu Winston Mulei Nzioka ambaye ni mkuu wa walimu wa JSS kutoka kaunti ya Machakos. Vilevile yupo mtaalamu wa elimu Bwana Ndung'u Wangenya ambaye ni